Yes guys, huyu ni Kend Maina na kama kawa jamaa ambaye huwa nawaletea information yote kuhusu Gulf. Now, can you subscribe first? Subscribe there to my YouTube and click that the bell. And then ukae chini usikize hii story ya Cynthia, kwa sababu mimi nimejaribu kufikiria na nikawa nawaza kama binadamu ama kama mtu ambaye ako na utu ndani yake, na nikaweza kupata kifo ya Cynthia kuna mambo mengi ambayo imejificha, kwa sababu wakati mwili inatoka hapa, na ndio hapo ndio nataka tuangalie, wakati mwili inatoka hapa huwa inatoka na document za police case, yani police report na about medical ama mortuary report. Now hizo report ziko wapi? Wenye wali prepare mwili hapa, na msisahau kwamba hakuna mwili huwa inaenda Kenya bila ruhusa ya Wakenya Embassy, kwa sababu ndio inapitisha kwamba hii mwili ni ya Mkenya, sasa tumekubalia iende Kenya. Pia kuna ile barua nini embassy huwa ina sign. Hizo barua zote ziko wapi? Wenye mulipokea mwili ya Cynthia Kenya, si mtuambie kwenye hizo barua ziko, si mtuambie tu, si mtuambie tu kwenye hizo barua ziko. Wacheni kuzungusha Wakenya, wacheni kuzungusha familia, kwa sababu hizo police report na medical report ndizo zinajua ukweli wa kifo cha Cynthia. Ehe. Alafu kwa nini hamkuweka mwili mochari katika Kenya? Kwa nini? Hiyo ndio question we have to ask. Kwa nini hamkupeleka? Kwani mlikuwa well prepared aje kuzika hii mwili? Ati mwili inafika na mnaenda mnazika. Kuonyeshana before everything here mlikuwa mmepanga. That is the fact. Kwa sababu sanduku yenye huwa inabeba mwili inakuwa imewekwa all your things, mpaka nguo zako, passport yako, ID yako, kila kitu inawekwa hapo. Lakini ni nini hata moja ya Cynthia ilikuwa imewekwa hapo katika ile jeneza? Hakuna. Ya starting with the passport hakuna, manguo zake hakuna, police report hakuna, medical report hakuna, embassy report hakuna. Hiyo mwili ilitoka aje? Ilitoka aje basi hapa Saudi? Tuulizaneni ukweli watu yetu, tuulizaneni tu ukweli, hiyo mwili ilitoka wapi? Aha. Mwenye anajifanya hapo ati agent, juu kuna mahali nimetoka nikasikiza audios zikiongea ati ni agent anaongea akisema ati hawezi wakasema Cynthia alijua ama hakujua kwa sababu hawakuwa, ati wanafaa kungoja polisi wafanye investigation. Which police ambao si mlisema alikuwa anafanya katika kwa nyumba ya boss? Kwa nini up to now hakuna boss amejitokeza akaongea? Kwa nini hakuna ofisi ya hapa Saudi imekubali kuongea? Kwa nini hakuna watu ambao wanasema walikuwa wanafanya na yeye wamekubali kuongea katika social media? Ai, my friend. Mimi sasa hapa mimi nimeongea kama mzee. Nimeamua kuongea kama mzee. Mtu ambaye bila kusema ati ni content inatafuta. Hapa ni kuongea kama mzee. Kwamba tunataka kupata hata kaliwa hizo mambo zingine yote, lakini si tupateni document ambazo zilitoa mwili hapa, ambayo ni police report na medical report na embassy report. Yeah. Wenye walipokea mwili Kenya, wacheni kusema ati mwili ilifika huko bila chochote. Hakuna mwili inaweza ikatoka hapa ifike Kenya bila document za kusafirisha hiyo mwili. Kwa hivyo nyinyi ambao mlipokea mwili, kwa sababu sio familia ya kina Cynthia. Nyinyi ambao mlipokea mwili, familia ya kina Winnie, ya kina Vinnie, document za medical.